Great Man, nyingi sana. Kwanza kabisa ni kubaki na uhalisia. Yani NILITAKIWA NISINYOE nywele, NILITAKIWA NISINYOE ndevu, na nilikaa na ndevu na nywele miezi nafikiri mitatu. Mitatu. Kwa hiyo unatakiwa uwe hivyo, na unatakiwa uende kwenye event. Unatakiwa uende sijui kwenye meeting kadhaa na watu. Unajua kwa ni noma, lakini imeweza.
Ya movie ya Great Man inatarajiwa kutoka tarehe 16 ambayo itakuwa ni wiki ijayo siku ya Jumamosi if I'm not mistaken. Tutegemee uwepo wa Paul Clement kwenye movie zijazo zingine zinazofuata. Na je, what if directors kutoka Tanzania na nje ya Tanzania wakiku-approach kutaka kufanya movie tena? Are you ready to do that? Are you ready to be a minister and an actor at the same time? Au mipango ikoje?
Inategemea movie inahusiana nini. Inategemea movie inahusiana nini na kitu gani natakiwa nifanye kwenye hiyo movie. Kwa sababu hii Great Man ni movie ya gospel, ni gospel movie. Naona, kwa hiyo inategemea movie ya namna gani. Ikiwa ipo kwenye njia yangu nitafanya. Ipo kwenye njia yangu siwezi kufanya.
Unaona wapi picha sasa ya sasa hivi ya hizi movie ambazo ni za gospel, ambapo kwa kipindi kirefu tulikuwa tujaziona hapa Tanzania, lakini kwa sasa hivi tunaona watu mbalimbali wanaanza kuinuka, ma director wanaanza kuzalisha sanaa hizi kwa ajili tu ya kumtukuza Mungu au kuwafikishia watu ujumbe fulani. Unaona picha gani kwa baadaye au kuanzia sasa hivi kwenye swala zima hili la movie za Injili?
Industry inakuwa sio kwenye muziki tu, manake hata kwenye movie ninaamini itakuwa kwenye sekta tofauti tofauti nyingi, kuna vitu vitakuwa vingi sana. Kwa hiyo tuendelee kufanya vitu bora, vitu vizuri, vitu vikubwa ambavyo unajua kwenye gospel kuna talent nyingi sana ambazo zinahitaji tu nafasi. Watu wa kuact wako wengi sana na wanataka kupata nafasi ya kuact. Kwa hiyo maana itawapa nafasi watu wengi kwenye upande wa gospel kufanya vitu vikubwa sana ambavyo wanavyo. Kwa hiyo madirector waendelee kuandika hizo mastori manini ili tupate watu wengi zaidi ambao wanaweza kufanya hivi vitu.
Wewe ukiingia sana huku itakupoteza pia kwenye huduma ambayo unaifanya, au unaweza uka maintain vyote viwili iwapo utakuwa unapata nafasi ya kufanya vyote?
Yaani ukiangalia YouTube yangu ndio utaelewa. Ukiangalia YouTube yangu, ukiangalia Instagram page yangu, ukiangalia vitu vingi ninavyovifanya ndio utaelewa kwamba huyu amelalia wapi. Mimi napenda kumtumikia Mungu. Kwa hiyo okay, napenda kumtumikia Mungu. Ili mradi namtumikia Mungu, haijalishi ni sehemu gani. Haijalishi ni sehemu gani. Mahali ambapo naona hapa naweza kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu naweza nitafanya. Yeah.
Barikiwe sana bro.
Amen. Nashukuru sana.
Amina.
Asante.